Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa tunapoifanya mioyo yetu kuwa migumu, ndipo tunapozuia, na tunapozuia ndipo tunaporuhusu sasa. Yani roho chafu haiambiwagi karibu, si maana siku zote iko mahali inaotea. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimeruhusu huku, nikamruhusu roho wa Mungu akakaa kwenye nafasi yake, roho chafu iko inazunguka, inaangalia, inaona kwamba hapa pana mwenyewe, aendagi mbali. Anasema hapa pana mwenyewe, hata choka kuzunguka, hata kama pana mwenyewe, atabaki anazunguka tu, anazunguka tu, anazunguka tu. Kwa hiyo anapozunguka pale, alafu mimi nikafanya uzembe kidogo, yani ile kidogo tu, nikapiga roho ya Mungu nje, toka mimi sasa hivi sitaki, nataka kwenda peke yangu. Haichukui round. Hicho ndio nataka ukifahamu. Itachukua raundi kuingia kwenye utendaji, lakini haichukui raundi kwa roho chafu kumvaa mtu. Yaani roho mchafu inamvaa mtu saa hiyo hiyo, maana wale hawalali. Saa hiyo hiyo inamvaa. Wale hawataki kukaribishwa. Ukaribisho wao ni wewe unapokuwa umepuuza huko. Wao wanajua kabisa tu kwamba ukishapuuza huku ndio umewaambia wao waje. Kwa hiyo wanakuja. Wanakuja. Wanaingia, wanakula kobis, wanatulia ndani, wakiyatengeneza mazingira ili watakapoanza kazi yao usigundue kwamba ni wao. Mpaka unakuja kugundua ni wao, ulishaharibikiwa. Ili ukiangalia safari ya kurudi kwenda kutengeneza inakuwa ndefu kwako. Na hizo ndio shortcut kanisa leo wanataka. Ukimwambia mtu kwamba hapa kafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kama anaona unamchelewesha. Yeye anataka akija akueleze, umweke mkono pale, mapepo. Kuna mapepo mengine hayahitajiki hivyo. Yeye anataka mimi mwenyewe nijicommit, kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio nilifanya hayo. Kwa hiyo natakiwa mimi nichukue nafasi. Namwambia mtu nenda kakae siku 7 ukaombe rehema katika hayo uliyofanya. Hataki. Kwa nini? Hawataki kuomba. Hawataki. Inakuwa ni ngumu. Sasa hayo yanakuwa hayaondoki, hayatoki. Anaona kama wewe wewe unataka kumtafuta mwingine kwa shortcut. Anaambiwa haya, ataona siku mbili tatu, mara anarudi pale pale. Mwisho wa kwisha, Roho wa Mungu akimsaidia utamwona anarudi. Kuna mmoja nilikuwa naye Arusha, alikuja akiwa hivyo. Tena huyo ndo alikuwa amekuwa mbaya zaidi. Maana yake alikuwa na pesa, alikuwa na utajiri, alikuwa na mali, alikuwa na maduka na mabiashara na manini. Sasa fika mahali sasa madeni yamemkaba, vitu haviendi, kila kitu kimekufa. Hiyo gari yenyewe akiendesha, hata sio alikuwa na moyo gani kuendesha, utafikiri milango itaanguka tu hapa na pale, milango inabomoka yenyewe. Yaani inaenda tu gari inaenda hivi. Imechomelewa chomelewa, hakuna hela hata kupiga rangi. Lakini kwa sababu akaeleza mambo, akaeleza, mimi Roho Mungu ananiambia huyu kilichomkwamisha ni hiki na hiki na hiki. Usifanye chochote kwake. Mwambie akae chini apate mafundisho. Hicho tu ndio alitakiwa. Wala sio kwamba nenda kaombe rehema ama nini. Akae chini. Ameingiziwa sumu ndani. Anatakiwa apate neno aiondoe ile sumu. Aliingiziwa sumu akaingia kwenye mambo mengine hayo. Hajaelewa vizuri, kila kitu kikaharibika. Akawaza akasema, mimi nimekuja nimeambiwa sijui kuna mtumishi hivi na hivi. Pia ananiambia nije nikasema mimi nitegemea hata niombee. Nasema haya kwa sababu alienda akasema kwa yule ambaye alimwagiza aje. Mimi nilifikiri ataniombea, ananiambia nije nikasikilize neno sijui na nini na nini. Alafu sasa hivi walioko. Kwa hiyo na sasa hiyo nyinyi ndio mko hivyo ndio mnaanza huduma. Kwa hiyo anaona kama vile unamrubuni ili ahame pale. Akaenda. Akaenda huko, akaenda huko, akaenda huko, akaenda huko, akaenda huko, akaenda huko, na miezi kapita. Sisi tukaenda kwenye mikutano, nimerudi na mkuta kanisani. Umekuja? Akasema nimekuja na mwezi. Maana sisi tulienda ilikuwa si miezi miwili, kama sio mitatu miwili. Nimekuja na mwezi hapa. Nikasema Mungu akubariki. Ndio akanieleza alivyokuwa amekwama. Sasa sio kwamba nilimuita nikamwambia niombe naye. Hapana. Si ndio ametii sasa.
Nikamwacha kaya asikie mafundisho. Tukaendelea kufundishana, tukaendelea kufundishana. Tunavyoendelea kufundishana kule kamba zinaachia. Kwa sababu yale mafundisho yanampa yeye kwenda kutekeleza yale aliyotakiwa kufanya, ambaye ndio alipelekwa kona akafanya mambo mengine.
Huko nilikuta watu watumishi wa Mungu wanachukua chumvi, wanawasha mkaa, alafu wanachukua chumvi wanamimina pale kama vile Waislamu wanafanya uvumba sio gani, wanachoma hapo. Ni mtu huyo ndio mtu amekuja anaombewa hivyo, anachomewa pale, anachoma ile chumvi, fanya tata tata tata, tunateketeza hizo wanaomba, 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 wanachukua mshumaa, wanaenda wanawasha ule mshumaa, wanauzungumzia. Sasa ndio huko alipelekwa huyo mama, ndivyo vitu ambavyo vilifanyika kwake. Wakanazungumzia, wakazungumzia, wakasema kama sijui nini nini nini, tunamtumbukiza chooni kama nuru yake izimiki kama tunavyotumbukiza mshumaa huu, twa unatupa kwenye shimo choo. Sasa sumu zinaingizwa ndani ya watu. Sumu hizo hazihitaji maombi, zinahitaji neno, kumfungua ufahamu wa mtu ili huyu mtu akafanye matengenezo na marekebisho. Mtu huyu akija akawekewa tu mikono, ile sumu bado iko ndani, na yeye bado hatambui kama ana sumu ndani, inaendelea kumtafuna. Anaweza akasikia nafuu wakati huo, lakini baada ya
Fulani inarudi, kwa sababu hakuna uhai wa uponyaji katika hilo, kwa sababu sumu iliingizwa kupitia matamshi. Lazima iondolewe kupitia matamshi, neno. Vikafunguka, vikafunguka, vikafunguka. Baada ya miezi kama 6 hivi tukaona kale ka pick up kalikuwa kabovubovu, akapo tena anakuja na gari mpya nzuri, maduka yakaanza kufufuka. Maana yake nini? Watu walianza kununua mali. Mali alikuwa amekopa huko sio Nairobi, alikuwa anataka kuchukua,
alikuwa na duka la masofa, wamekopa mali kule, wamening'iniza.
sasa biashara zikadoda, amefungua huku huku huku, zote zikakwama. Lakini watu wakaanza kununua, wakaanza kununua. Kwa hiyo akaanza kulipa madeni, akaanza kwenda, akaanza kwenda. Nimeshashuhudia sana habari za huyo mama. Akahama, sasa hivi ana maduka yake mengi tu Kariakoo. Akahama na kujenga, akajenga huku pia. Kwa hiyo ana miji yake huku na kule. Kilichomfungua ni nini? Neno. Kwa sababu aliruhusu yeye. Mwanzoni alikataa, alifunga mlango. Sasa sisi ndivyo tunavyokuwa, na unapofunga mlango hakuna jinsi nyingine, roho chafu lazima itakuvaa tu. Na hiyo roho chafu haitakwambia kwamba mimi niko hapa ndani. Utakuja kugundua yupo, umeshamaliza muda mrefu na hautajua iliingia lini, lakini iliingia wakati ambapo ulipopoteza majira. Na cha ajabu ni kwamba hutajua majira uliyapotezea lini sasa, wala huo wakati ulipotezea lini. Kwa hiyo ulipoyapoteza na majira, uliondoka nje ya lile kusudi. Kusudi la kuumbwa kwako, kusudi la wokovu, kusudi kama ni la utumishi, whatever. Unapokuwa kitendo cha wewe kukaa nje. Ndio maana mimi wanawaambia hata darasani wanasema sana. Nasema unataka kuishi, weka ndani ya kusudi la Mungu. Hiyo inafunga mlango wa shetani, kwa sababu pana ulinzi wa kiungu na hakuna anayeweza kuja kukuondoa hapo. Yaani shetani hata akafanya nini hawezi. Na kwa ruhusa ya Mungu atakaopewa ni kwa ajili ya Mungu kujichukulia utukufu. Sio kwamba shetani amekufuata wewe, ni kwamba Mungu amemruhusu kwa sababu yake. Sasa tunatakiwa kuhakikisha kabisa kwamba mimi ndio ninayeruhusu kwamba ile nguvu ya nyakati iweze kuingia na kukaa ndani yangu. Ikikaa ndani yangu ndipo niweze kuflow, kutembea na ule wakati na yale majira ambayo ni ya Mungu. Na nikitembea na majira yale utajisikia mpole. Sijui ngoja nitoe tu ushuhuda, atakuja toa mwenyewe Ruth, lakini juzi alinishuhudia mpaka nikasema sasa ndio umeingia kwenye kusudi. Yaani ndio nikamwambia sasa ndio umeingia kwenye kusudi. Ananiambia mama, amani nilionayo ninavyojisikia sasa hivi, yaani nasikia kama vile hakuna kitu huku duniani tena. Na nasikia sijawahi kuishi na amani ya namna hii nilionayo hapa. Sasa wale mlioenda Urambo kule ni mahali pa mtu kusema ana amani. Si nyinyi mlioenda, si unaona? Lakini ndio uweze kuelewa nasema nini hapa. Uelewe nasema nini. Yaani naambia sijui ndio nimemfurahisha Mungu. Sasa katika hali hiyo namwambia wewe sasa ndio umeingia kwenye kusudi. Wakati ulikuwa unacheza na majira huko nyuma unapitwa, tunakuvuta uje, unashangaa umerudi tena nyuma. Akawa analia.
Saa hiyo anaongea analia kama nini? Analia machozi ya furaha. Anasema sijawahi tangu nimeanza kuishi sijaiona amani ninayoishi nayo hapa. Naona niko kwenye ulimwengu mwingine. Nikamwambia ndivyo ilivyo, uko kwenye ulimwengu mwingine, maana umeingia kwenye ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vitu ni real, ni kweli vinafanyika, lakini kuna wakati huwezi kuvielezea vinavyofanyika, mtu akakuelewa. Anapoingia ndo anaweza kuelewa. So mimi ambaye ni mtu, hii ninapokuwa kwenye yale majira yake na wakati wake, hii ni kuonyesha kwamba kwenye system ya Mungu, kulingana na yeye ama na wewe, munaenda pamoja. Yaani ukitaka kujua kwamba sasa umemlingana Mungu, ile tunasema kutembea na Mungu, ndio utaanza kusikia hiyo hali ikiwa ndani yako. Tena sio unaisikia leo kesho haipo. Itachukua muda mrefu, alafu utasikia kama vile umepotea katika ulimwengu fulani. Alafu utaanza kuona ulimwengu uliokuwepo ulivyokuwa. Ndio sasa unajiona mahali uliko. Unaanza kuuliza niko wapi? Na nilikuwa wapi? Anajuta, anasema najuta. Kwa nini nilipoteza muda wangu kwa vitu visivyofaa? Sasa ndio naelewa kwamba maisha ndio haya. Ndio anasema yeye sasa. Sasa ndio naelewa maisha ndio haya. Lakini sio sisi ambaye tumekuwa tunasukumana hapa. Kisema mtu fanya hivi, anaona maisha sio hayo, maisha ndio haya. Fanya hivi, maisha sio hayo, maisha ndio haya. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo tunaposema kwamba hakikisha unaruhusu wewe, hiyo hakuna kitu kitatokea. Wewe funga na kuomba kuanzia Januari mpaka Disemba. Niko hapa kukwambia haitatokea. Na niko hapa kukuhakikishia kwamba haitatokea. Ila ukiruhusu tu utaona immediately inakuja inatokea na itaanza kufanya kazi ndani yako. Utaanza kuona tu kuna hali fulani inaanza kujitokeza. Wewe mwenyewe utasikia tu kama kuna kamba zinaanza kufunguka huko ndani yako. Unaanza kusikia tu kama vile kuna ujasiri fulani unaanza kuingia ndani yako ambaye haukuwepo. Huo ujasiri unaanza kutengenezwa ndani yako kwa sababu ndio roho tuliyoipokea, sio ya woga. Na hiyo ndio sasa itakutambulisha ya kwamba ulikuwa unaishi na roho ya woga, kumwogopa shetani bila wewe kujua. Ndio maana ulikuwa unashindwa kufanya vitu fulani ambavyo ulikuwa unatakiwa kufanya. Ulikuwa huwezi kufanya chochote unachoona kwamba huwezi kufanya kwa ajili ya Mungu, ni dalili za kuonyesha unaishi na roho ya uoga. Lakini baadaye unakuja kukuta kwamba ujasiri unatokea, kwamba unaona kila kitu unaweza. Anasema mimi Mungu kokote kokote anakotaka kunipeleka niko tayari. Chochote anachotaka nifanye niko tayari. Hayo maneno yanatoka wapi? Yanatokana na hiki ambacho ninachokuambia sasa. Unasikia ndani kuna ujasiri wa kuwa mahali popote wakati wowote kwa ajili ya kusudi la wakati huo. Sasa hapo ndo natambua kwamba sasa mimi natembea na mwenyewe Mungu. Ukitembea na Mungu ukaingia kwenye ile kusudi lake, yaani ukatembea katika majira na wakati wa kusudi, kama ni kwenye maisha ya wokovu, utauona wokovu wako umebeba wepesi. Na kama ni kwenye maisha ya utumishi, utauona utumishi wako unabeba wepesi na utayari. Na kwenye wokovu utaona pia wokovu unabeba wepesi na utayari pia wa chochote. Yaani unakuwa jasiri au unakuwa hauogopi. Kwa hiyo hakikisha unakuruhusu wewe ile nguvu ya nyakati iweze kuingia ndani yako, ikuwezeshe kutembea ama iwezeshe lile lililokusudiwa kutendeka kwa majira yake kwa ajili yako litendeke. Ndio maana mimi huwa nasemaga sio maombi yako yatafanya Mungu afanye. Kama majira ndio hayo na wewe ukawa punctual hapo, kama alivyosema kwenye Kumbukumbu 28, ni yeye ataamuru. Yeye ndio atakayetoa order. Kama ataamuru kaskazini, mashariki, kusini na magharibi viachiliwe kwa ajili yako, vitaachiliwa. Ataamuru watu waachiliwe kwa ajili yako, wale watu watakuja. Kama walikuwa wameshikiliwa na shetani, shetani atawaachilia. Kama kuna mtu alikuwa anatakiwa aje kwako, atakuja. Hata mambo sasa hivi ukiangalia tunaona tumepitwa na majira na wakati. Ndio unaona mambo ya kuoa na kuolewa ndani ya kanisa la Kristo imekuwa ni kama shida fulani vile. Watu hawajui wako kwenye kanisa wanatafuta nini hapo. Watu wanatafuta kuoa na kuolewa. Ndio agenda iliyoko.
Hizo ni dalili za kuwa nje ya majira na wakati. Kwa sababu ninapokuwa katika majira ya Mungu, wakati wangu wa kuoa na kuolewa, ataletwa yule muhusika. Anatolewa hata kama yuko wapi ataletwa. Mimi nimeona, nimeenda, nimehubiri kwenye hiyo ndoa, tulienda kufungisha hapa Mbezi. Dada wa watu kasichana, yani kama vile Salome, mwili mdogo mdogo kama Salome. Msichana asioeleweka. Kwao ni masikini. Masikini maana niliwaona, si familia walikuwa pale. Jamani, alitoka Marekani, kutoka Marekani mweusi kutoka Marekani. Mimi kwanza nikasema usikute ni matapeli. Maana nilijaribu kuangalia kusoma ile scenario nikaona kama vile kibinadamu haieleweki. Lakini kwa Mungu ilieleweka. Ndivyo ilivyokuwa. Majira. Alikuwa amekaa na amejitunza kwenye wokovu. Katulia wala na hili wala lile. Mwenye sura si nzuri, umbo si zuri, hana chochote cha kusema kwamba anaweza akatamanisha, alafu ameenda umri. Kwa hiyo ni kama vile hata pale wangekuja vijana wasingemuona, maana kulikuwa na wasichana. Lakini Mungu alimtunza Marekani, kutoka Marekani mhubiri. Akaja, alikuja kufanya mkutano, sijui semina, sijui mkutano. Akamuona akampenda. Akasema nataka kumuoa huyu msichana. Naomba nipeleke kwa wazazi wake. Anasema na mchungaji, wachana hizi ndoa zenu za sasa hivi watu mnatongozana wenyewe huko vichochoroni. Nipelekeni kwa wazazi wake. Wakaenda. Sasa uzuri yule mchungaji wanafahamiana kwa sababu na huko kwa Marekani, yani ni kwamba wanajuana, ni watu wanaelewana. Yeye ndo akasimama kama dhamana, wakaenda kwa wazazi. Walikuwa timu wamekuja. Marekani akatakiwa kulipa mahari, mahari kalipwa. Imelipwa mahari Jumatatu, Jumamosi ndoa ndio tukaenda kwenda kufungisha ndoa. Mimi ndo nilihubiri, huyo mwenzangu alifungisha. Tumefika pale ndio nikamwona huyo dada. Ndoa ikawa, yani hata ile kusema kuandaa nguo nini na nini hamna. Alivaa tu hivyo hivyo, akaweka kibanio chake hapa hivi, nywele zake hivyo kawaida. Ndoa ikafungwa. Marekani wakamaliza semina, walikuwa wamemaliza semina wakaondoka. Kaenda kumtengenezea permit kule. Ameenda na cheti chake cha ndoa, katuma permit. Msichana kapelekwa balozini. Kapewa residence, yani akapewa residence, yani makazi ya Marekani akiwa hapa. Hajakanyaga Marekani hata siku moja. Hakuwaza hata siku moja kama atafika Marekani. Analetewa kuishi Marekani akiwa hapa hapa Tanzania. Akatumia tiketi yake ya ndege akaenda. Nasema na wewe yuko Marekani sasa hivi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Majira na wakati. Majira na wakati. Ukiwa hapo vitakuja vyenyewe, maana yeye ndio ataamuru. Wewe uhitaji kusumbuka. Leo tunasumbuka kwa sababu tumepoteza majira, tumepoteza wakati. Kwa hiyo kusudi halipo. Tuko nje ya lile kusudi. Kama Mungu alikusudia maisha yangu yawe hivi na hivi na hivi, na mimi niko nje ya yale majira na nje ya wakati, maisha yangu hayatakuwa yale yaliyokusudiwa na Mungu. Ndio maana leo kila mtu anatafuta hiki, kila mtu anatafuta hiki, alafu na mashindano juu na kuhangaika juu na hiki na kile na utapeli juu. Yote hayo yanayoendelea ndani ya kanisa, kuna kitu kinatakiwa kirejeshwe. Watu wakirejeshwa hapo, kila kitu kitafanyika. Mungu alipomuumba mtu akamweka bustani ya Eden. Jamani, ni yeye alihangaika, akaweka wanyama, akatengeneza hiki, akafanya hivi. Si ni yeye ndo alifanya? Alifanya yeye. Alijua nini kinafaa hapa, nini kinamfaa huyu, kitu gani kifae nini. Alifanya. Ndio akamwambia mtu, sasa wewe nakupa mamlaka juu ya hivi vitu. Tawala juu, tawala chika, tawala huko baharini, nimekupa na samaki. Ni yeye alifanya. Hivi kweli kwa nini kanisa sisi ndio tunahangaika? Hivi hatuoni kama tuna mahali tumepoteza kitu? Tumepoteza. Tumepoteza. Tunahangaika sana. Tunahangaika sana. Mtu asikwambia wokovu ni kupambana. Hakuna kupambana hapa. Hakuna mtu alimwandikia Mungu anataka kuokoka. Hakuna. Hakuna. Watu wameshukiwa guest house wakifanya uzinzi, wokovu kawajia huko. Kwa sababu ilikuwa nini? Ilikuwa ni majira. Majira alipofika, wokovu haukuangalia kwamba mtu yuko guest house. Haukuangalia kwamba huyu ni kahaba. Haukuangalia kama huyu ni nani. Haukuangalia huyu ndo anaiba. Nilisema hapa kuna siku moja Roho wa Mungu alisema hapa akasema kuna mwizi ataenda kuiba kwenye nyumba ya mtu na majira yake atakuwa yamefika, ataiba alafu ndo awahubirie. Hao waliowaibia ndo awahubirie na mali yao, hata polisi hawezi mpeleka. Na wale watu, hawa watu watakaohubiriwa na huyo walishahubiriwa sana. Na unaweza ukakuta kwamba wako kwenye kanisa ambalo linahubiri wokovu lakini maisha yao mabovu.
Kwa hiyo ataletwa mwivi aje akawaibie, alafu awahubirie injili ya kweli aliyoweka Mungu ndani yake huyo mtu, kwa sababu ni majira yao. Na kwa sababu ni majira yao, kule ambapo walipo hawawezi kupata hicho wanachotakiwa. Kwa hiyo Mungu ameleta punda, ameleta mtu awahubirie. Na ili aweze kuwahubiria, angefikaje hapo? Lazima aingie kazini. Kwani yule mwizi alifikaje mbinguni? Si alienda kuiba kwanza ndio apelekwe msalabani, ndio apate njia ya kwenda mbinguni? Njia za Mungu hazichunguziki. Mungu ana mizungu mingi. Sisi tunamweka Mungu kwenye kiwango cha ufahamu wetu. Huyo sio Mungu. Mungu ni Mungu wa uweza, ambaye uweza wake haupimiki kwa kipimo cha kibinadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kumpima Mungu hapa. Hakuna. Hata wote wakakusanyika, wache watu wakae wafanye ujinga wao kuwaza, wafanye ujinga wao kutafakari, wafanye ujinga wao kuamua. Hakuna mtu anaweza kumwamulia Mungu. Mungu akiamua kupindua vitu anapindua saa hiyo hiyo. Anapindua. Huyo ni Mungu tunasema habari zake, ambaye natakiwa nikae kwenye majira yake. Nikikaa kwenye majira yake na wakati wake, it is well with me. Itakuwa sawa kwangu. Itakuwa salama kwangu. Usalama unakosekana kwetu sisi kanisa kwa sababu majira hatuko hapo. Hebu Nehemia tuwekee wimbo ni salama roho kwangu. Nilifikiri nitamaliza hii kitu, lakini naona nimeweka utangulizi. Mungu atatupa neema wiki ijayo tutaweza kuingia kwenye hatua nyingine. Mungu atusaidie. Kuna watu wanaosafiri waliambiwa wanatakiwa saa ngapi kuja? Ndio wanaondoka. Okay. Ili tuweze kuwaruhusu.